Umekuja kuiheshimisha Kigoma. Mama akaamua kufungua mlango akasema hapana, wacha niheshimishe Kigoma. Nipo na mfalme King Kiba mwenye mziki wake, mzaliwa wa Kigoma. Amesema mimi ni nani, lazima nije kuiheshimisha Kigoma. My brother, my boss, mzigo huu hapa tayari, twende tukafanye kilichotuletea. Ah, mdogo wangu uliambiwa soma. Njoo wewe. Hebu njoo, huyu kidogo ana picha, njoo, njoo. Umejenga picha eh? Eh. Picha yako umetengenezea wapi? Njoo mkabidhi, njoo mkabidhi, nakupa nafasi. Njoo, tulia, una wasiwasi gani? Utapata picha, tulia. Kuna mtu anarekodi, utapata. Mshika mkabidhi. Unamwambiaje mfalme? Nimekupa nafasi, unamwambiaje? Niambie, mwambie neno lako unalotaka.
Karibu Kigoma, tunampenda Kigoma, pia tumefurahi leo kufika Kigoma.
Una chochote kingine?
Kingine naomba picha tu.
Picha unapata. Relax, picha. Mpe huyu, mpe picha. Mpe, bwana msaidie picha huyu. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Anakula kama wewe, usiogope. Anatetemeka kijana, usiogope, ndio mfalme. Mshike na mkono, ngoja mshike na mkono usikie raha.
Subiria kwa tushike.
Bwana kijana huyu kaamka alfajiri saa 11 alfajiri kaamka, kaileta picha ya mfalme. Nimekuja hapa mimi saa 11 nimetoka Katoro, nimemkuta hapa. Haya, mkabidhi. Mpe mkono. Nakutengenezea mazingira mdogo wangu. Safi. Umeona raha hiyo?
Ka video kidogo.
Usitetemeke tayari. Haya. Nifadhie hii. Nifadhie hii. Yes. Tayari tunaelekea uwanjani sasa. Moja kati ya historia kubwa tunakwenda kuiandika ni leo. Mfalme anasimika mzizi wa SGR hapa ndani ya Kigoma. Hatari sana ndugu yangu. Bismillah. Hala.